Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kusikia neno la Mungu, Injili kamili kwa njia ya meseji ya uumbaji. Tutatumia picha kama hivi. Injili kamili tunaanza na meseji ya uumbaji kwanza. Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 1 kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliumba nini watoto? Mungu aliumba mbingu na nchi pamoja na vitu vyote ambavyo vinapatikana katika nchi. Sawa? Aliumba, nani anaweza kaniambia Mungu aliumba nini? Unaona nini kwenye hii picha?
Aliumba bahari.
Aliumba bahari. Safi sana. Aliumba nini tena?
Samaki.
Aliumba samaki. Aliumba nini tena?
Aliumba jua.
Aliumba jua. Akaumba nini tena? Akaumba ndege. Safi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu Baba aliumba vitu vyote hivi. Na vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba ni vizuri. Lakini pia Mungu alikuja kumuumba nani mwishoni? Mwanadamu. Tuseme wote mwanadamu. Lakini Mungu hakuumba tu, hakuumbaumba tu, lakini alitumia kanuni ya uumbaji. Kanuni ya uumbaji maana yake Mungu aliumba miti akaipa mizizi ili iweze kujikita katika nini? Katika ardhi. Ukichukua mti ukaukata, ukautupa hapo, utaweza ukakua au utakauka? Utakauka. Ndivyo Mungu alivyoumba. Aliumba mti ili uweze kuishi ardhini. Lakini vile vile Mungu akaumba samaki. Akaumba samaki. Sawa eh? Lakini Mungu alivyoumba samaki aliipa mapezi ili aweze kufanya nini? Aweze kuogelea, aweze kuishi baharini. Vile vile Mungu aliumba ndege. Ndege akawapa kitu gani? Ndege wana nini? Ndege wana mabawa ili waweze kuruka angani. Ndege anaporuka angani anafurahi sana, anafuraha sana. Lakini ukimchukua ndege ukamkata mabawa ukamweka hapo, anakufa. Kwa hiyo tunaona vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba ni vizuri sana na vina thamani sana. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni cha pekee sana ambacho Mungu alikiumba. Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza ambao alikuwa anaitwa nani? Adam na Eva. Adam na Eva hawa ni wanadamu wa kwanza, lakini hawa ni wa thamani sana na wana kitu cha pekee sana ambacho miti haina, wala samaki hana, wala ndege hana. Hawa Mungu aliwaumba kwa sura na mfano wake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Aliwapa kitu cha pekee sana. Mfano wa Mungu ni kitu gani? Mfano wa Mungu ni roho ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Lengo kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba ili aweze kukaa pamoja na yeye. Akae pamoja na yeye, amwabudu, amsikilize Mungu, amtii Mungu pia. Mwanadamu alikuwa na furaha sana. Mwanadamu akikaa pamoja na Mungu ana furaha sana. Lakini vile vile mwanadamu alipewa baraka. Tuseme wote baraka. Alipewa baraka ya kutawala dunia nzima. Unaona kwenye picha wanatawala wote, wanatawala samaki wa majini, wanatawala wanyama. Hiyo ni baraka ya pekee sana ambayo Mungu alimpatia mwanadamu. Lakini kuna jambo lilitokea. Jambo hilo ni jambo gani? Shetani. Alitokea nani? Shetani. Alitokea kwa mfumo wa nyoka. Kwani nyoka ni shetani? Nyoka sio shetani, lakini shetani alipitia kwa mfumo wa nyoka. Naona eh? Mungu Baba alivyomuumba Adam na Eva akamwambia, kaeni hapo kwenye bustani ya Eden, matunda yote mnaweza kula kasoro Mti wa katikati ambao ni ujuzi wa mema na mabaya. Na akawaambia mtakapokula mtakufa hakika. Lakini akatokea nyoka, akaenda, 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 akamkuta Eva. Akamwambia Eva, hivi ni kweli Mungu alisema msile hayo matunda? Akasema ndiyo, Mungu alisema tusile wala tusiaguse. Nyoka akamwambia, akamcheka akamwambia, kwa nini? Akasema kwamba Mungu amesema tukishakula tutakufa hakika. Akamcheka akamwambia, Mungu amewadanganya. Mungu anajua siku mtakapokula mtafunguliwa macho, mtafanana na Mungu. Kwa hiyo huyu mwanadamu akachukua lile tunda akala. Kwa hiyo sasa mwanadamu akatenda dhambi. Akatenda dhambi gani? Akawa amesikia sana sauti ya shetani kuliko kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo matatizo yote ya mwanadamu yakawa yameanzia hapa. Kwa sababu gani? Ametenda dhambi. Ametenda dhambi gani? Amesikia sauti ya shetani kuliko kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu aliyekuwa na furaha akawa amekosa furaha tena. Mwanadamu aliyekuwa anaishi pamoja na Mungu akawa ametengana na Mungu tena. Kwa nini? Amedanganywa na nani? Na shetani. Kwa hiyo mwanadamu aliyetengana na Mungu hana furaha, hana furaha kabisa. Unamwona kama huyu mtoto ana huzuni, ana huzuni, anakaa peke yake tu, analia. Naona. Kwa hiyo mwanadamu aliyetengana na Mungu hana furaha kabisa. Maisha yake yote yametawaliwa na nini? Na huzuni. Vile vile anakuwa na hasira. Anakuwa na hasira tu. Pale mambo yake yanapokuwa hayaendi vizuri, yeye ni kukasirika. Naona yeye. Pale mwenzake akimchokoza, yani yeye ni anakasirika, anatamani ampige, anatamani afanye nini. Lakini chanzo ni nini? Kwa sababu ametengana na nani? Ametengana na Mungu. Pia mtoto ambaye ametengana na Mungu unakuta akikaa peke yake anasikia sauti zinamuita. Sauti za ajabu ajabu tu zinamuita. Kwa mfano kwa unaitwa nani? Abednego. Abednego. Lakini kitu gani kinachomuita? Mapepo. Unakuta kile kitu hata kinachomuita hakioni, kinamsumbua, kinamsumbua. Unaona eh? Lakini pia mwanadamu aliyetengana na Mungu anagombana. Unakuta baba na mama wanagombana nyumbani. Baba anampiga mama, anampiga mama. Unaona eh? Unakuta mtoto mwingine anampiga mwenzake. Kwa nini? Ametengana na Mungu. Lakini vile vile wanafeli kwenye masomo yao. Hata akijitahidi akisoma sana, akisoma sana, matatizo kama hayo yanatokea, anafeli masomo yake, anafeli kwenye maisha. Unaona? Pia akilala usiku anaota ndoto mbaya. Unaona? Anaota ndoto mbaya. Anaweza akaota ndoto gani kwa mfano? Anaweza akaota amekaliwa na shetani. Amekaliwa na shetani anampiga. Unaona? Au anaweza akaota kwamba anakimbizwa na visu. Mtu anamkimbiza. Alafu anashtuka. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu gani? Ametengana na Mungu, hana furaha ya kweli, amedanganywa na shetani. Ndio maana matatizo yote hayo yanatokea. Lakini neno la Mungu linasema katika Mathayo 11 mstari wa 28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo hiyo ni ipi? Dhambi. Dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu aliyetengana na Mungu bado anatamani sana, anatamani sana kuwa karibu na Mungu, anatamani sana Mungu, anatamani sana kumkuta Mungu, lakini hawezi. Hana uwezo wa kumrudia Mungu. Anasema, aha, sasa ngoja niabudu sanamu. Anaabudu sanamu. Anainama mbele ya sanamu, anainuka. Unaona? Anaabudu sanamu, lakini bado hawezi kukutana na Mungu. Anaamua, aha, ngoja nitende matendo mema. Anapelekea wenzake zawadi. Unaona, anasaidia watu maskini, anafanya bidii sana kuweza kukutana na Mungu, lakini hawezi. Ametengana na Mungu, hawezi kabisa. Unaona? Mwingine anatumia elimu.
Ngoja nisome sana nitaweza kukutana na Mungu, lakini hawezi kabisa. Lakini mwisho wake anaenda wapi? Jehanamu. Anaenda jehanamu. Maisha yake ya milele yanakuwa ni ya jehanamu, kwenye moto. Unaona eh? Wangapi wanapenda kwenda jehanamu? Mimi sipendi kwenda jehanamu. Wewe unapenda? Mimi sipendi. Lakini mwanadamu hawezi kuondoa tatizo lake la kuachana na Mungu pamoja na dhambi. Unaona? Ndio maana Mungu akatupatia sisi zawadi. Akatupatia zawadi ya Injili. Akatupatia zawadi ya Injili. Injili ni nini? Yesu ni Kristo. Tuseme wote, Yesu ni Kristo.
Yesu ni Kristo.
Hiyo ni zawadi ya pekee sana ambayo Mungu alitupatia. Unaona eh? Yesu ni Kristo aliyekuja kutatua matatizo ya mwanadamu, kutengana na Mungu, matatizo ya dhambi pamoja na matatizo ya kudanganywa na shetani. Yesu ni jina lake. Lakini Kristo ni kazi aliyoifanya. Yesu amefanya kazi tatu. Kwanza kabisa amefanya kazi ya nabii wa kweli, mfalme wa kweli, mkuhani wa kweli pamoja na mfalme wa kweli. Kwa kuwa mwanadamu alitengana na Mungu, kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kama nabii wa kweli kuonyesha njia ya mwanadamu kukutana na Mungu. Unaona eh? Huyu mwanadamu sasa hivi anaweza akamuona Mungu kwa njia ya nani? Yesu Kristo. Kwa njia ya nani? Yesu Kristo pekee. Kwa kuwa mwanadamu alikuwa ametenda dhambi, Yesu alikuja kufanya kazi ya nabii wa kweli aliyekuja kuosha dhambi zetu zote. Yesu Kristo alipigiliwa msalabani, damu yake ikamwagika. Unaona damu ya Yesu imemwagika. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu kumwagika, sisi tumepata wokovu kutokana na dhambi zetu zote. Lakini Yesu alifanya kazi ya mfalme wa kweli, mfalme wa kweli aliyevunja mamlaka ya shetani. Unaona, amevunja mamlaka ya shetani. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tunatakiwa tufanye kitu gani ili tuweze kumpokea Yesu Kristo? Ili sisi tuweze kuwa watoto wa Mungu inabidi tumpokee Yesu Kristo katika mioyo yetu. Wangapi wanapenda kumpokea Yesu Kristo kwenye mioyo yao? Sasa tutafuatisha maombi haya, sawa eh? Tufunge macho. Tuseme, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha yangu kama mwenye dhambi.
Nimeishi maisha yangu kama mwenye dhambi.
Nimesikia kuwa Yesu ni Kristo
Nimesikia kuwa Yesu ni Kristo
aliyetatua matatizo yangu yote.
aliyetatua matatizo yangu yote.
Moyo wangu uwazi,
Moyo wangu uwazi,
nampokea Yesu Kristo
nampokea Yesu Kristo
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu Yesu Kristo ndani mwangu,
Karibu Yesu Kristo ndani mwangu, ukae nami, uyaongoze maisha yangu.
ukae nami, uyaongoze maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
nimeomba. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tukimpokea Yesu Kristo tunakuwa watoto wa Mungu. Tunakuwa watoto wa Mungu. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo tukishakuwa watoto wa Mungu tunapata baraka. Tunapata baraka, lakini tutajifunza baraka 7 kwa leo. Baraka ya kwanza ni kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo pekee tuliyompokea sisi tunaweza kuwa watoto wa Mungu, na makosa yetu yote na dhambi zetu zote zinakuwa zimefanya nini? Zimeondolewa. Kwa hiyo sasa hivi utambulisho wetu tena umebadilika. Badala ya kuwa watoto wa shetani tumekuwa watoto wa Mungu. Baraka nyingine, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukishampokea Yesu Kristo, Yesu Kristo anakaa ndani mwetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi sana. Roho Mtakatifu anatufundisha.
Kwa mfano kama mwalimu anahubiri neno la Mungu au mchungaji anahubiri neno la Mungu, Roho Mtakatifu anaendelea kukufundisha, anakufundisha, anakupa imani, anakufanya uamini neno la Mungu. Pia Roho Mtakatifu anakukumbusha kama unafanya mitihani yako, Roho Mtakatifu anakukumbusha, anakupa akili njema. Pia vile vile Roho Mtakatifu anakuongoza ukitaka kufanya maamuzi fulani, ukimwomba Mungu, Mungu anafanya kazi kupitia Roho Mtakatifu na anakupa maamuzi sahihi kwenye maisha yetu. Baraka nyingine, majibu ya maombi. Majibu ya maombi. Watoto wa Mungu tukimwomba Mungu tunapata majibu ya maombi. Kwa hiyo tunatakiwa tumwombe Mungu, na tukimwomba Mungu tunapata majibu ya maombi. Lakini majibu ya maombi yako ya aina tatu. Unaweza kumwomba Mungu akakwambia ndio au hapana au subiri. Kwa mfano, Abednego akasema, Mungu Baba, naomba unisaidie, mimi nataka kuoa. Mungu atamwambieje? Atamwambieje? Hapana, si ndio eh? Lakini kwa mfano mimi nikaomba Mungu Baba, naomba unisaidie niweze kukutumikia wewe na niweze kutengeneza remnant. Mungu ataniambiaje? Ndio. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanapata majibu ya maombi. Vile vile baraka nyingine ni ulinzi wa malaika. Lipo jeshi la malaika ambalo linalinda watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wakati mwingine wanaweza wakapata hatari, lakini malaika wanawalinda. Wakilala usiku kama wanataka kusumbuliwa na shetani au mapepo, malaika wa Mungu wanawalinda. Wako malaika wengi sana. Kuna malaika ambao wanatuletea majibu ya maombi, malaika wa ulinzi. Unaona? Kwa hiyo pia Mungu anafanya kazi kupitia malaika zake. Baraka nyingine, mamlaka ya kumshinda shetani. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja kama mfalme wa kweli aliyevunja mamlaka ya shetani. Sisi hapa tumepewa nini? Tumepewa mamlaka. Watoto wa Mungu wanaposumbuliwa na shetani, kama kuwajaribu kwa njia ya kupata mawazo mabaya, kama labda kuwapatia hasira, au kama kuwapatia chuki, au kuwasumbua, kuwashawishi kwa namna yoyote ile, wanatumia jina la Yesu Kristo. Wanasema kwa jina la Yesu Kristo shetani toka. Hata usiposema kwa sauti kubwa, hata ukisema kidogo tu, kwa jina la Yesu shetani toka, anatoka. Baraka nyingine, uraia wa mbinguni. Sisi watoto wa Mungu tunaishi hapa duniani, lakini sisi uraia wetu huko mbinguni. Baadaye tukishakufa tunaenda mbinguni. Lakini pia inatupasa tufurahie baraka za uraia wa mbinguni hata kama tukiwa huku duniani. Tunaishi huku duniani, lakini tunajua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni raia wa wapi? Wa mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni. Baraka ya mwisho ni baraka ya kuwa mashahidi, mashahidi wa Yesu Kristo. Kwa kuwa tumesikia Injili, kuna wenzetu, marafiki zetu, majirani zetu, wadogo zetu, kaka zetu, wanafunzi wengine huko shuleni hawajasikia Injili. Kwa hiyo kwa sababu wewe umeshasikia Injili, unawaambia na wengine kwamba Yesu ni Kristo, unamuelezea na yeye aweze kumpokea Yesu Kristo na yeye aweze kuwa mtoto wa Mungu kama sisi. Lakini hautaweza kufanya kwa akili yako. Biblia inasema katika Matendo 1 mstari wa 8, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu tutaweza kuwashuhudia watu wengine. Lakini pia Mungu anataka kutumia vipaji vyetu kwa ajili ya kuwaelezea wengine habari za Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe mashahidi wa Kristo ambaye tumempata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumefikia mwisho.